Mascot. Sio, mnaita kikaragosi kwenye Kiswahili eh? Mascot. Mlikuwa zamani tuna mascot wa Arsenal, mascot wa Manchester United, mascot wa Liverpool, wa nani, leo tuna mascot wa Simba Sports Club. Itakuwa klabu ya kwanza nadhani Afrika Mashariki na wapi kuwa na mascot wa kwake.
Yeah.
Jamani, mmependeza sana jamani, mmependeza, karibuni.
Amazing.
Sogeni kwa sogeni. Watu hawajapata picha vizuri tena. Hapo. Sawa. Au kae nyuma nyuma. Okay, sawa, sawa. Sawa, hapo eh. Ah, safi sana. Jamani mmependeza sana.
Wow.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Ah,
Asante.
safi eh? Okay, sawa. Basi, asanteni. Mmepata picha za kutosha? Wapo, mtakuwa mnaona kwenye mechi za Simba mara kwa mara. Leo hii mara ya kwanza tumewatambulisha, lakini mtaendelea kuona kama vile ambavyo mnaonaga mascot wa timu zingine kubwa. Kwa hiyo jambo zuri, jambo kubwa kwa washabiki. Kama alivyosema Mohamed Enterprises, kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba interaction kati ya washabiki na mdhamini wao na wana club inakuwa nzuri, na mascot ndio kazi yao kubwa katika, lakini kwenda huko kwingine huko, naomba tu nafasi.
Yeah. Exactly.
Yes.
Nani anapenda kujua ni nani ndani ya mascot?
Ehe. Jamani, kuna swali.
Nani yupo ndani ya mascot?
Alafu anauliza Fatema Dewji hilo swali pia, ukipatia kuna nini hapo? Hebu patia kuna eh?
Labda tutakuwa na zawadi.
Kuna zawadi jamani.
Yeah.
Kuna zawadi.
Nani yuko?
Kama mtu anaweza.
Zawadi nzuri. Basi tafadhali tuonyeshe.
Haya. Haya, nawapa zawadi.
We keep it
Ah, ngoja.
What?
until the end, until someone gets it.
Should we hand it? Okay, so
Yeah, someone gets it.
Haya.
okay, so
Ofa.
Yeah, we will, yeah, wakimaliza press,
Ufungue.
yeah, wakimaliza tu.
kama mtu anaweza kupatia watafungua.
Sawa. Kwa hiyo haya, kila mmoja atasema baadaye atakayepatia kuna zawadi yake.
Yeah.
Kwa mascot
Yeah.
So
mkapumzike, lakini kuna mnakuja kumpa mtu mzigo hapa baadaye.
Yeah.
Haya. Okay. Haya jamani, tunaendelea na mkutano.
it's fine, yeah.
If they want to stay, they can stay. It's okay.
Yeah, exactly.
Yes.
They can stay.
If they want to stay,
They can
Yeah, it's
they can stay.
stay. Okay.
okay.
I think it would be nice.
Hey, mascot.
Mascot.
Yaani nusu niuze mechi hapa, nusu niseme. Usome tu hapo nyuma ya. Nyuma. Yes. Tunataka mtu apatie mtu mmoja. Kwa hiyo tutamwacha mascot mmoja ili muangalie angalie. Ili muangalie angalie nimpatie. Yaani angalau upatie mmoja. Haya tena. Tena. Hapa safi. Au katikati, hapo katikati hapo. Yes, sawa. Sawa, tunaendelea na mkutano. Naona waandishi wenyewe mmeona furaha ya Simba. Waandishi wote mnatabasamu hapa. Sasa naomba tumie nafasi hii kumkaribisha mzungumzaji wa pili ambaye ni CEO wa klabu ya soka ya Simba, Barbara Gonzalez. Yeye atazungumza kwa upande wa klabu ya soka ya Simba na kuhusu tukio leo. Barbara, karibu kwenye mkutano.
Asante kaka Ezekiel kwa kuandaa kikao hii, kushauriana na mdhamini wetu. Kwanza tutoe shukrani kubwa, leo ni zaidi ya furaha kuwa na mascot wa Simba. Thank you Fatima Dewji, to Mo Extra na Mo 29. Kama walivyosema mwanzo, kampeni yao kama mdhamini ni kugusa maisha ya watu. Na leo kwenye Simba Week ni zaidi ya furaha kuwa na mascot mpya. Ezekiel alisema mwanzo, ukiangalia timu kubwa duniani kuna mascot. Arsenal kuna Gunnersaurus Rex, Manchester United walikuwa na Fred the Red, Watford walikuwa na Harry the Hornet, Everton walikuwa na Mr. Toffee, Nottingham walikuwa na Robin Hood. Na ukiangalia lengo letu kama club na lengo lao kama wadhamini ni kugusa maisha ya watu. Ni zaidi ya furaha.
Kila tunapoenda, Simba ikienda Songea ni zaidi ya furaha. Simba ikienda sijui Kigoma ilikuwa zaidi ya furaha. Simba ikienda Mkapa, tunategemea msimu huu itakuwa zaidi ya furaha. Ndio maana msimu huu mdhamini wetu kasema mchango wao kuleta umoja, kuleta hamasa ni kulaunch mascot rasmi ya Mo Rafiki. Utamwona mascot popote Simba inapoenda. Simba itakuwa inacheza Mara, utamwona Mo Rafiki. Simba inacheza Dodoma, utamwona Mo Rafiki. Uwanja wa Mkapa Jumapili, Mo Rafiki anatambulishwa pia. Popote tunapoenda, Mo Rafiki ataenda. Leo ni siku maalum ya kumtambulisha mascot wetu. Tunajenga ukaribu na wadau wetu wakubwa. Mara nyingi kwenye mpira na ukiangalia uwanjani, focus ni kwa watu wazima, watu ambao wana uwezo wa kuingia uwanjani. But wadau wetu wakubwa nchini ni watoto. Watoto nchini. Mo Rafiki atakuwa na haki pale ambapo tuna activations, anatembelea kwenye shule, kile ambacho tulifanya kule Songea, kama tukifanya nchini nzima. So leo napenda kuwashukuru Mo 29 na Mo Extra na mkurugenzi wa masoko Fatima Dewji kwa ubunifu wa hali ya juu, kwa ushirikiano wa hali ya juu, kulaunch rasmi mascot wa Simba Sports Club kwa msimu mpya anayoitwa Mo Rafiki. Utamuona popote tulipo. Zamani tunahangaika, tunasema msemaji naomba uende au sio, naomba uende. No. Personality ya Simba unamuona yupo hapa, anaitwa Mo Rafiki. Anagusa maisha ya watu, anajenga ukaribu na washabiki wetu wote nchini. So ningependa tutoe shukrani ya mwisho tena kwa wadhamini wetu na makofi jamani kwa ubunifu wa hali ya juu. Asanteni sana Mo Extra na Mo 29. Huyu ni mascot wa Simba na udhamini wake iko chini ya Mo Extra na Mo 29. Wamejitolea. Kule nyuma unakumbuka kulikuwa na kesi ya Arsenal Gunnersaurus kipindi cha COVID. Na paka Arsenal walitoa tamko, walisema you know what, because of COVID na kadhalika tupunguze budget, Gunnersaurus anaondoka. Na mchezaji mmoja akajitokeza online, anaitwa Ozil. Ozil aliandika kwenye Twitter umuhimu na uzito wa mascot kila mtu anaitambua, na ni mtu muhimu kwenye hamasa, ni mtu muhimu kila match, hata kwa wachezaji wakimwona kuna furaha fulani inatoka moyoni. So yule mchezaji Ozil kipindi kile akasema, unajua nini, mimi nitajitolea kumlipia huyu mascot kwa sababu anatambua umuhimu wa mascot. Na leo hii mdhamini wetu kajiongeza zaidi, akasema unajua nini, msimu huu najua umuhimu wa mascot, na sisi tunajitolea kama wadhamini wa Simba kuleta mascot rasmi. Yes. Asante, asante wadhamini wetu.
Asante sana jamani.
Asante sana.
Naona mmepata dozi ya kutoka kwa the most powerful woman in football hapa. Amemaliza. Sasa nataka waandishi wa habari, Fatema atamaliza maneno yake ya mwisho na neno moja ambalo ya kumalizia mkutano, lakini kabla hajamaliza nataka watu watano tu wakadirie, waotee mascot ni nani, alafu kisha tutajua sisi mshindi naanzia hapa.
Isa.
Nani? JayMondy. Okay, JayMondy. Kwa JayMondy mbili. Imekuwaje watu majibu yanafanana? Kuna leakage ya vipi? Okay, Isa. Isa vipi? Isa tu.
Isa ambaye ya leo ametambulishwa rasmi kwenye makao makuu ya klabu.
Okay, sawa. Kwa hiyo Isa JayMondy. Okay, sawa. Basi sasa natoa nafasi hii kwa Fatema ku maneno yake ya mwisho, alafu yeye atamruhusu mascot wetu ajioneshe kwenu. Kwa hiyo mshindi sasa JayMondy kama kuna zawadi mtagawana. Ngoja. Haya. Kazi ya mkurugenzi wa masoko. Okay.
Niweka hold.
Katikati. Okay. Sawa, sasa na ni mkurugenzi wa masoko wa Mohamed Enterprises, karibu kwa maneno yako ya mwisho afungie mkutano.
Asante sana Simba Sports Club, asante Barbara. Napenda kuwakaribisha wote Simba Day. Siku hiyo itakuwa na matukio mengi ya kufurahisha.
Asante kwa kuja na kuwa sehemu ya historia ya moja kati ya mambo mengi yajayo kutoka kitengo cha masoko METL. Asanteni sana.
Haya, mzee. Haya, mascot anajionesha. Nyuma katikati, sogea hapa.
Katikati.
Ehe. Haya, leo aliyopata anajulikana kwa sasa hivi. Ehe.
Mbona mpigi makofi?
Wanapiga.
Asanteni sana.
Karibu Simba Day J au Rafiki.
Jaymondi.
Asante sana.
Na umependeza kweli kweli na jezi
Mimi bado kwenye hii zawadi nimepata wasiwasi.
Yeah.
Kwa nini watu wawili wapatie? Yaani watu wote ndio wapatie jibu moja. Tutaliangalia lakini hilo jambo vizuri. Basi jamani, kama mnavyofahamu, leo CEO kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba tiketi zinauzwa vizuri. Kwa hiyo ana mkutano muhimu sana masuala ya kuhakikisha watu wanachama wa Simba wanapata tiketi wanaingia mpirani vizuri. Kwa hiyo ameniomba ruhusa kwamba nao baada ya mkutano huo aondoke, na pia Fatema alikuwa na appointment zingine, kwa hiyo naomba tuwaruhusu waendelee na shughuli zao zingine.
Asante. Asante sana. Asante. Asante. Tunashukuru sana.
Na huu jamani ndio mwisho wa mkutano wetu wa leo. Tunawashukuru kwa kufika, asanteni sana. Msisahau Jumapili Simba Day, uwanja wa Taifa.
Simba Day.
Karibuni sana wote.
Asante.